Ambalo lina la kumwandama mnyama. Jeshi la polisi tunamshikilia mtuhumiwa mmoja anayehusiana na tukio hilo anayeitwa Emmanuel Zakaria. Huyu ana umri wa miaka 38, ni mkulima na ni mkazi wa Lusahunga, wilaya ya Biharamulo. Huyu mtuhumiwa ametenda tukio hilo siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu 2021 majira ya saa 9 alasiri katika kijiji cha Lusahunga, kata na tarafa ya Lusahunga, wilaya ya Biharamulo, ambapo anadaiwa kukutwa akiwa anafanya mapenzi na mbuzi. Na tukio hili lilibainika baada ya mwananchi mmoja ambaye alikuwa anapita katika maeneo ya vichaka akakuta huyu mtuhumiwa akiwa anamuingilia huyo mnyama mbuzi, na kile kitendo kilimshtusha sana huyo mwananchi, na baadaye akaweza kupiga kelele, na kweli wananchi wakajitokeza wakamkuta huyu mtuhumiwa akiwa anaendelea kufanya hilo tendo la kufanya mapenzi na huyo mnyama. Alikutwa akiwa anafanya hilo tendo la kumwingilia huyo mnyama, na alikutwa tayari akiwa uchi anafanya lile tendo. Na baada ya huyo mtu aliyemwona alishtushwa na kushangazwa na kuweza kupiga kelele na kukamatwa. Na mbuzi yule alichukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kitabibu, na mbuzi huyo yuko na afya njema, yuko ni mzima, na yule mbuzi ni wa mtu mwingine, sio mbuzi wake, ni mbuzi wa mtu mwingine ambaye mwenye mbuzi alimfuga kwa ajili ya malisho. Sasa mtuhumiwa alienda akamfungua kutoka eneo alipokuwa amefungwa na kumpeleka sehemu za maficho kichakani na kufanya naye hilo tendo la kumwingilia katika kufanya mapenzi. Uliopo unaendelea kuimarika. Tumekuwa tukifanya doria pamoja na operesheni mbalimbali za kudhibiti vitendo mbalimbali vya kiuhalifu pamoja na uhalifu ambao wamekuwa wakifanya makosa mbalimbali. Katika kipindi cha wiki moja kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu hadi tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu 2021, ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera tumefanya operesheni kali ya kudhibiti vitendo mbalimbali vya kiuhalifu pamoja na uhalifu na kufanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 98 ambao wamejihusisha katika matukio mbalimbali ya kiuhalifu. Mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Aniseta Jona Johansen mwenye miaka 24, ni kwamba siku ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 9:30 za jioni, Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera tulipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba huyo mtuhumiwa katika makazi yake au katika nyumba yake anayoishi ana vifaa ambavyo ni vifaa tiba pamoja na miundombinu mingine ya umeme ambayo amehifadhi katika nyumba yake. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa yeye anajishughulisha na biashara ya vyuma chakavu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo tulikwenda katika nyumba yake na kufanya upekuzi kwa mujibu wa taratibu za kisheria, na baada ya kufanya upekuzi katika eneo lake la biashara ambayo liko katika nyumba yake anayoishi, tuliweza kukamata vifaa mbalimbali ambavyo ni vinahusiana na masuala ya tiba, lakini pia na miundombinu mingine ya umeme ambavyo vyote hivyo ni vifaa vya serikali au tuseme ni mali ya serikali. Kwa hiyo mtuhumiwa katika kupekuliwa alikutwa na vifaa tiba vifuatavyo ambavyo vingi vimetajwa kwa lugha ya kigeni. Kuna vifaa ambavyo vinaitwa straight siso ambayo ni mikasi inatumiwa kwa ajili ya kufanyia kutahiri pamoja na shughuli zingine.